Hata binti ye anasema hataki kuolewa ila anataka kuwa na mtoto. Tukiangalia katika uumbaji, Mungu alipomweka Adamu na Hawa alisema hawa wawili wakazae na kuongezeka. Maana yake kupitia ndoa, kuwe na ndoa. Lakini unaona sasa hivi jamii au vijana wa binti wanasema wanataka kuzaa lakini hawataki kuolewa. Sasa basi, huyu binti anayetaka kuzaa hataki kuolewa, anaenda kuzaa na nani? Kwa sababu angekuwa anazaa na kijana ambaye hajaoa, atasema basi nimezaa naye basi nitaolewa naye. Au anasema anazaa na yule kijana lakini anaambia mimi sitaki unioe, nataka tunizae nipate mtoto. Na sasa ingine jamii tunaangalia jambo tukaliona kama la kawaida sana. Lakini hili jambo ambalo pia linakwenda kuharibu namna ya ule uumbaji wa Mungu alivyotaka. Kwa nini nasema hivyo? Ikiwa Mungu aliona kwamba Adamu akae na Hawa, alafu waanzishe familia pamoja, wao mke na mume, huyu ambaye anasema anataka kuzaa pasipokuwa na mume anaenda kuzaa na nani? Jamii tujiulize hapo tu. Wewe ambaye mwanandoa ujiulize hapo. Au wewe ni mzazi unataka una binti yako, una kijana wako ambaye anakuletea story kama hiyo, unajaribu kuangalia anazaa na nani?